Kaka wa Diamond Platnumz, ROMMY JONS, ambaye pia ni DJ wake, amejitokeza na kuomba radhi kwa mke wake, mashabiki pamoja na familia baada ya kudaiwa kuwa na picha yake ya utupu ambayo imekuwa ikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na chanzo cha picha hiyo ni Mange Kimambi, jambo ambalo limepelekea Romy akaona itakuwa sio vizuri kama ataendelea kukaa kimya hali ya kuwa pana video ambayo inamuonyesha kwamba eti ni yeye, halafu atakuwa ameikalia kimya moja kwa moja, itakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo Romy ameamua kuja kuomba radhi. Ni kama siku mbili zimepita, Mange kuna picha ambayo inadaiwa aliiposti kupitia app yake ya Mange Kimambi app ikimwonyesha Romy akiwa mtupu. Kwa hiyo baada ya ile picha kusambaa ikaonekana ni kitendo ambacho sio kizuri na Romy akawa amekaa kimya. Sasa nadhani ameona inaanza kuathiri familia yake, akaamua kuja kuandika hivi: niombe radhi kwa ndugu jamaa na marafiki zangu pamoja na mke wangu wa Tanzania wote kwa ujumla kwa yote yanayoendelea mitandaoni. Ya Allah atusamehe madhambi yetu ya kusudi na yasiyo ya kusudi na atujalie mwisho mwema inshallah. Afu pale chini kwenye caption akaandika kwamba tukamuombe na kumshukuru Allah kwa kila kitu. Ijumaa Karim, I love you unconditional. Akaweka na ile emoji ya na anamwomba Mwenyezi Mungu akatusamehe dhambi zetu, yale makosa tunaofanya kwa kujua na yale ambayo tunafanya kwa kutokujua. Na ndio maana akasema kwamba aombe radhi kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa mke wake, lakini pia na Watanzania wote, kwa sababu ni mtu ambaye ana heshima yake, watu wanamheshimu, wanampenda kwenye kazi zake. Sasa zinapoanza kusambaa video za utupu tena, anaonekana si mtu timamu, na moja kwa moja itakuwa labda either alijipiga akiwa anamtumia mpenzi wake au nini, mimi naye hatufahamu. Lakini kwa mujibu wa Mange Kimambi yeye ndo aliposti, kwa sababu kama utakuwa umefuatilia kuna vuguvugu ambalo lilikuwa likiendelea kati ya Mange Kimambi pamoja na Lukamba, walikuwa kama vile wanadhalilishana, tunaweza tukatumia lugha hiyo, huyu anamposti mwenzie na huyu anamposti mwenzie. Sasa Mange yeye akajikuta amemposti na ROMMY JONS. Kwa hiyo kile kitendo kwa upande wa Romy kimekuwa sio kizuri, na sio Romy tu, hata baadhi ya mashabiki hakijawapendeza na watu wengine, ukizingatia Romy ana mke, yeye na mke wake wamekuwa wakiheshimu ndoa yao. Sasa zinapotoka tena picha za utupu inakuwa sio kitu kizuri. Na mbali na hapo, unafahamu kwamba ni kinyume cha sheria kwa sheria yetu ya Tanzania kujipiga picha ukasambaza katika mitandao. Sasa haijulikani ni nani ambaye alimsnitch Romy mpaka picha yake kuweza kufika kwa Mange na kuweza kusambaa, haijulikani mpaka sasa hivi. Na mbali na hilo tu, ukumbuke bado jeshi la polisi linawashikilia wale vijana 14 ambayo inadaiwa ndio chanzo cha video ya mahututi ya Profesa Jay kuweza kusambaa katika mitandao, na chanzo cha video hiyo ilipostiwa pia katika app ya Mange Kimambi. Na kwa mujibu wa taarifa jana wameachiwa wengine 12, halafu kuna wawili ambao wanaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi, akiwepo mtoto wa Sakina Lioka, kwa sababu tumeona mama yake amekuwa akiandika kupitia Instagram, analalama, anaumia, anasema binti yake bado anashikiliwa na jeshi la polisi, na tuhuma ambazo wako nazo ni kuchapisha ile video. Ni nani ambaye hajajulikana bado aliyeweza kuchukua ile video ya Profesa Jay na kuipeleka kwenye app ya Mange Kimambi? Kwa hiyo wafanyakazi wa Mange wote wameshikiliwa zaidi ya 10, lakini wakaachiwa kwa dhamana, na kuna wawili ambao bado wako polisi. Sasa hili halijaisha, inakuja na postiwa tena picha ya ROMMY JONS akiwa utupu. Sasa mambo ni mengi kiukweli, lakini muda mchache, ila Romy yeye amejitokeza na kuweza kuomba radhi kwa mashabiki zake, mke wake, ndugu jamaa na marafiki na wote ambao wamekuwa wakimfuatilia. Sasa tupe maoni yako katika hili, una lipi la kumshauri ROMMY JONS, una lipi la kuzungumzia sakata hili?